Ni mpango wa Mungu kukuletea mtumishi wa Mungu Jacob Massaba atakayekusaidia katika mateso yako. Pia anakualika kwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Pia tunakukaribisha katika ibada zetu za maombi na maombezi siku ya Ijumaa pamoja na Jumapili. Mtumishi anapatikana Mtwara mjini, nyuma ya jengo la ofisi la bima. Karibu tumsifu Mungu wetu, karibu tumwabudu Mungu wetu, na karibu tuombe kwa pamoja.
Kwa nafasi hii sasa nikukaribishe mtumishi wa Mungu, karibu, salimie kanisa, ulete chakula ambacho Bwana amekupa. Mshangilie Bwana sana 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 sana. Shangilie sana Yesu. Haleluya. Namkabidhi microphone. Karibu sana mtumishi wa Mungu, jisikie uweponi mwa Bwana. Amen.
Asante sana, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana watu wa Seki Bima katika Kristo Yesu, maana tunamwamini Mungu mmoja, ubatizo mmoja, Roho mmoja.
Haleluya. Amen. Ndio.
Roho ni yule yule anatenda kazi ndani ya kila mmoja mmoja kwa kadri mwenyewe apendavyo.
Haleluya.
Kichwa cha somo unaweza ukaandika kwamba kusudi la Mungu kwako lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika kwangu, kusudi la Mungu kwako lazima litimie. Mathayo 27 mstari wa 62 hadi 66. Baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho upitao ule wa kwanza, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Bwana Yesu asifiwe. Habari unapozisoma ni habari za Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari za Bwana Yesu, zinamzungumzia Yesu. Mathayo ameziandika.